Watukufu wa Islamu, wanachuoni waliopo sasa ndo hawa mnaowaona, na tumeambiwa katika elimu ma la yudraku kulluhu la yutraku kalluhu, ambalo halipatikani lote haliachwi lote, kisichopatikana chote hakiachwi chote. Ili mnielewe, ikiwa faradhi yako ya chakula kwa siku, ili upate chakula kwa namna ya kuridhika, unahitaji uwe na 10,000 kwa mfano. Ukaamka asubuhi ukenda mbio mpaka saa kama hizi umepata 3,000. Utasema mimi nataka 10,000, 3,000 sitaki hizi. Utafanya hayo? Utachukua tatu, kwa sababu funika si kama wazi. Funika sio kama wazi. Pemba huko tuna maneno hayo, sema funika si kama wazi. Asiyepata chote haachi chote. Sasa itabidi msome kwa watu waliopo leo. Hao mabwana mnaowasikia, mashehe na watu wakubwa wameshapita, wako akhera hivi sasa. Leo huna cha kufanya ndugu Muislamu, ukaiona sura ya Al-Allama Hassan bin Amir Shirazi, utamuona wapi? Leo huna vya kufanya ukamuona Sheikh Fatawi bin Isa, utamuona wapi? Huna cha kufanya ukamuona Sheikh Juma bin Bakari bin Khelef, utamuona wapi? Utamuona wapi Sheikh Amir Taju Amir? Utawaona wapi? Yuko wapi Muhammad bin Ayub? Utawaona wapi? Yuko wapi Al-Imamu Khamis bin Muhammad al-Buhri? Huwaoni hao, utaona sura zetu. Sie ndo tumewekwa zama hizi. Sasa na sie tukiwa hatupo, dini itakufa. Wewe jitahidi, tuna huu udogo wetu uje tukwambie nguzo za udhu sita, unajua kumbe sita, na udogo wangu huu, lakini nishakwambia sita, utafanikiwa. Msiwabughudhi wanachuoni walioko leo, ndio wanachuoni wa zama zenu. Wale wakubwa kuliko sie Allah kashawachukua, na Mungu awarehemu, na Mungu atuchanganye na wao huko akhera, atupe baraka zao na siri zao na ilmu zao, na sie atukirimu hivyo. Ukimbughudhi mwanachuoni ujue unaubughudhi mti wa matunda. Ashajaratul muthmira tushabihu alalima tamaman bitamamin, mwanachuoni anafanana na mti wa matunda sawa kwa sawa, sawa kwa sawa. Na kila ukiona mti wa matunda duniani ujue una mambo sita. Kila mti wa matunda una vitu sita, na kila mwanadamu kwenye hivyo vitu sita analo jambo analotaka tofauti na wenziwe. Adhkuruha, la kwanza lililopo kwenye mti wa matunda, al-uruqa, ni mizizi. Mti unakuwa na mizizi. Tamam. Kuna mtu kwenye huo mti kazi ataka mizizi tu akafanye dawa. La pili linaitwa saku, ni shina. Mti pia una shina. La tatu linaitwa alfuruu au al-aghsan, ghusunun, matawi. Kwanza mizizi, halafu shina, halafu matawi. Jambo la nne, al-awraq, ni majani. Mti pia una na majani. La tano athimaru, inshita kulta alfawakiha. Alafu la tano ndio matunda. La tano ni matunda. La sita adhillu, ni kivuli. Mti una mambo sita. Mti una mizizi, una shina, una matawi, una majani, una matunda, halafu na kivuli kipo. Ukienda kwenye mti huu ukakuta lile ulitakalo halipo, usiukate. Usiukate, utawadhulumu wengine. Kama umekwenda tafuta shina ukate magome ukafanye dawa, ukakuta magome hayapatikani, usiukate. Kuna mtu kwenye mti huu shida yake kivuli tu, hataki hata hayo matunda. Ukiukata umemdhulumu mtu huyu. Yuko mtu mwingine ataka majani, akaezekeezeke nyumba yake pale, akiona majani yamekauka asiukate. Kuna mtu anataka matunda. Na wanachuoni wako hivyo. Mwanachuoni ana mizizi, analo shina, ana matawi, ana na majani, ana na matunda, anacho na kivuli. Wako watu anakwenda kwa shekhe, shida yake kusoma. Siku shekhe anaumwa, ana dharura, usianze bana, shekhe gani bana huyu? Mashekhe washaharibika siku hizi hao. La, usimbughudhi. Kuna mwingine atakuja haji kusoma kamwe, anakuja kuombaomba tu, ajua kwa mashekhe kuna pesa bana, shekhe leo sijala bwana, apate 10,000 akatafute kijio. Usimbughudhi. Na wewe ulokuja kuomba kwa shekhe, siku ukipewa, ukinyimwa, usibughudhi. Wewe ondoka zako tu. Kuna mwingine asubuhi atakuja na jurumia, anakuja kusoma. Msibughudhi mashekhe waliopo leo, ima kwa umri wao au kwa ujana wao, ndio watu walochaguliwa na Mungu wakusaidieni zama hizi. Wale wakubwa washaondoka.
Inabidi mridhike nao katika kuridhika na uchaguzi wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala.